Jamani, vijana mnasikia, mabinti mnasikia haya mambo ambayo yanazungumzwa hapa.
Ndio.
Sio wa kutiatia huruma tu binti.
No, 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 no.
Sio mtu wa kujaribishwa jaribishwa.
Awe mjeshi.
Lazima uwe mjeshi, uwe serious.
Ndio.
Na kama huyo kijana anakupenda, atasubiri tu na atafuata taratibu.
Kabisa. Kabisa.
Atafuata taratibu. Osha moto nakupenda. Kuna yule nakupenda.
Oh.
Naomba tukutane. Tayari binti anaenda. Unaishi wapi?
Meshalegea.
Unaishi wapi? Tayari ameshaenda. Na kuna mabinti wengine wanahamia kabisa. Na hata mume ajui.
Sasa Huo ni uzinzi tu.
Wakati mwingine anaaga kwamba anaenda shuleni, hafiki. Mwingine anaondoka anaenda kazini, hafiki.
Hakuna Mungu hapo. Hakuna Mungu hapo.
Ndiyo.
Nafikiri pia ni dhambi iliyojaa saa hizi, ndio maana nimekwambia unakuta mtoto yuko chuoni, anakuja nyumbani na mtoto tayari. Alishaolewa tayari. Sasa hiyo ni watu ambao wako nje ya Yesu kabisa, walishamkataa Mungu wakachagua dunia. Lakini wale wenye Mungu wamesimama na Mungu mpaka mwisho, ndio wanakuja kusema tunataka tufunge ndoa, tunataka tuoane. Lakini wewe ukiona tu msichana mwanaume anasema njoo tuonje, alafu wanaume mambo ya kunywa kunywa maji ya watu, kuna siku mtavimba matumbo, maji mengine yana sumu. Biblia imesema unywe maji, yani hebu hii niingie kwenye ndoa. Yaani tafadhali wavulana acheni hizo kwa kwanza kuwasumbua watoto wa wenzenu. Tunatia huruma. Yaani mwanaume akitia huruma anatia huruma. Mimi ndio maana mtu akisema nina shida mama, nataka nikae tu na wewe, mimi na wewe. Nasema Yesu, kama kweli aje. Kama sio unaelewa kabisa kilichoko ndani yake sivyo. Funga kabisa, sikanyage hapa. Mimi niliwafungaga wanaume wengi hawakuweza kunifikia kabisa. Na wao wenyewe ni mashahidi wa mioyo yao kwamba tulienda kweli, niliendaga nikashindwa kuongea. Mpaka walikuwa wananiita dume jike. Yaani kijiji mwangu walikuwa wananiita lile dume jike, kuolewa halitaki. Lakini sio kwamba nilikuwa sitaki kuolewa. Nilisema Mungu mlete wa kwangu ambaye nikimpenda niwe nimependa, sijui nimependea nini, sijui ana kitu gani. Sikuwahi muuliza mume wangu hivi una nini? Kazi yako ni ipi? Sijui sasa akili zangu nilivyokubali, ukiniuliza ukubali, uliwahi uliza anafanya kazi gani? Hata yeye anaweza kuwa shahidi. Sikuwahi mhoji unafanya kazi gani?
Ndio.
Na muangalia anavaavaaje. Ila kikubwa niliona ni mtumishi wa Mungu, nisema huyu anafaa. Huyo huyo anafaa. Aliletwa moja kwa moja, sio kwamba sikupita kwenye mapito, nilipita nikawaona watu wengine, nikaona hawa sio wa Mungu. Wa Mungu la nikasema Mungu wa kwako. Nikasema nifunge utisho tena nitishe kwa wanaume wote wanaoniona. Ila wa kwangu mpe wepesi kabisa hata wa kuongea. Alikuta tu laini. Akija atajiona mimi ni wa kawaida tu.
Angalia hata maswali kumuuliza.
Na maswali ndio. Na alipokuja tu maswali niliouliza alikuwa tu ya kinani tu. Sio kwamba sikumuuliza maswali kwamba sikuuliza habari za kazi, unafanya nini kazi, nisije nikavutwa na kazi zake. Nisije nikavutwa na utajiri wao. Wengine ndo pale mwingine akamwambia mtu mimi kwetu tuna ng'ombe wengi, sijui mwingine anamwambia mwenzie unajua mimi nafanyaje. Sasa inakuwa kituko. Kwa hiyo kama mna ng'ombe wengi watanisaidia, ndio itakuwa ndoa. Ng'ombe hao wakiisha na ndoa imeisha. Umeona? Kwa hiyo yani mimi nilioji tu vile uko salama, hujaacha mtu, imekuwaje? Usije ukaumiza, usije ukafanyaje, tukaongea tu vile, sikutaka aumize mtu. Sasa nilikuwa naongea na mtu kumbe yeye ndiye ameumizwa. Alitaka kunikatia tamaa, pa mwisho akafika pa mwisho Mungu akamleta kwangu, kumbe na mimi nimepita ya kwangu, lakini Mungu akaona huyu atafaa, tutiane moyo kwenye maumivu, kila mtu awe kamili. Basi tukavuka hapo. Umeona? Kwa hiyo mimi ni washauri mabinti wasijaribu tena. Kama ulionja, nenda kwa Mungu, sema Mungu ninaomba toba. Unajua ile dhambi hivi sijui kama inasahaulika. Yaani kabisa mimi mume wa kwanza kabisa kabisa eti siku naelewa kabisa siku ya kwanza nililala na mume wangu huku. Sisahau tulikokuwa. Unaona? Sisahau. Sasa hawa walikuwa wanazini. Hivi wanasahau kweli? Huwa wanajiuliza maswali hayo.
Ndio.
Wakikutana na ukazaa mtoto, baadaye umezaa na yule, kesho unapata mume, inatokea neema ya Mungu, anakupa mume, anakuoa. Siku ile mtoto ameugua, si mtakutana na baba mtoto? Akili haziji kwamba tulifanyaga na huyu. Hamna Yesu sawa sawa, hamtakumbushia kweli kwamba ngoja tukumbushie. Hata huyu anabaki na wasiwasi lazima kwamba wameenda kutibu mtoto ndio, lakini sijui, anabaki tu na tumaumivu kaka watu. Lakini kama kaka watu amekuoa ukiwa uko safi, hujatumika na mtu yeyote, yeye ndiye anakuona. Wewe nenda uendako, anajua mke wangu yupo. Ana amani na ana imani na wewe na ana imani na Mungu aliyempa wewe. Yaani alafu kuna tuzo nzuri sana kwa mtu akikukuta uko safi. Na wanaume wao ndo wanaochafua, alafu wanasema kwamba sisi tumechafua. Ukichafua pale jua na utaoa aliyechafuka.
Hautapata wewe bikira kwa sababu wewe umeharibu wa wenzio, umeshaharibu. Kwa hiyo mimi niwaombe wasichana ambao mko bado, vaeni ujeshi. Watoto wa siku hizi wanasema uwe mjeda. Yaani uwe mjeda, akija mwanaume kaza uso, usianze kuangalia kushoto kulia, unapepesa macho. Muangalie usoni anasemaje. Kama ni kwenye simu mwambie naomba njoo tukutane live. Mimi mambo ya kwenye simu nisije nikaongea na majini. Dada ninakupenda, unajua, naomba tukutane uliko. Kama unanitaka umuone, muangalie usoni. Una shida gani? Moja, mbili, tatu, unajua sister, angalia na Kiswahili chake sio cha kipendwa. Sema no, hicho Kiswahili sio cha watumishi wa Mungu. Hapana. Wa Mungu anakuja, dada, shida yangu nina moja, mbili, tatu. Yuko serious. Amenyooka. Kama dada utahiari, tuendelee kuomba Mungu. Kama Mungu akipenda, natamani iwe hivi. Unamwambia twende tukaombe Mungu, na mwingine aendelee kuomba. Amani ya Kristo ikiamua moyoni, haya, asante. Ikipinga mwingine anaona kuzito moyoni, za Bwana, kwa kweli mwenzio, moyo mzito, nisaidie. Kama ni Mungu itimie, kama sio Mungu naomba akupe wa kwako. Mmemaliza, sio mpaka ufunuliwe ufanye, yaani hata ile amani yenyewe inasema. Sasa kama ulikuwa na haraka unasema oh haleluya, ndiye amekuja leo, ndo huyu huyu. Usifanye haraka hivyo, unaamua kwa sababu ulichelewa, unakubali yeyote. Hapana, utakubali na mapepo, utakubali na majeshi. Wewe ndo kama mwalimu, wafu umekutana mjela huko ndani, ni shida.
Itakuwa ni shida tupu. Napenda pale uliposema.